Naongeaga naonekana tena mimi napenda kuwachamba, mimi nawaonea, mimi na mdomo, watu wa YouTube mnanichamba. Hivi jamani ni kweli? Hivi ni kweli ni sawa? Make nacheka kama mazuri. Haya wambea wenzangu, njooni. Njooni, njooni jamani, kama mjaweka mabando huko mfanye mweke mabando. Kama unaona bando lako leo alieleweki hapo linasuasua hapo lilipo, nenda hata kwa Mange kakope bwana, tutalipa, sio shida zetu. Nenda kakope tutalipa tu. Sio shida zetu wala nini, tunaga shida ndogo ndogo. Tuna shida kubwa kubwa tu, lakini shida za mabando, shida za nini ndogo ndogo hizo sisi hata hatuna. Kakope tutalipa. Sasa basi, jana bwana uko mjini kati. Jana si ndo katambulishwa nani D Voice. Jana ametambulishwa D Voice. D Voice jamani, D Voice jamani kaingia Wasafi. D Voice tunaye, D Voice tunatamba naye na tutakuwa naye. Mpo. D Voice katambulishwa jana Wasafi. Mpaka hivi ninavyoongea yuko mjengoni. D Voice yuko Wasafi, yuko mjengoni, bosi Simba anaye na anatamba naye. Shemeji sijui shemeji Zuchu anaye na anatamba naye. Mpo. Basi jana unaambiwa kulikuwa hatari ukumbini, vituko juu ya vituko. Na waleteeni kila kituko cha kila mmoja jana ukumbini. Kuna mabalaa, kuna mafumanizi hapo, so poa. Naona leo ndoa za watu huko ziko hatihati. Kuna watu yani huko leo sijui tutasikia tu, kwa sababu siku ndo kwanza imeanza hii, haijaisha. Baadaye yanayojiri tutasikia huko. Tutasikia na nitawaletea hapa hapa. Basi jana bwana D Voice ametambulishwa, yuko mjengoni Wasafi. Mkaka wa watu jamani, katoka kwenye sengeli Uswahilini, mwenyewe alikuwa anaongea anasema mimi nimetoka sijui kwenye nini sijui ni nini, njaa kali, mambo sijui ni mengi. Akaambiwa usijali, bosi Simba akamwambia wewe usijali, relax, kikubwa kaa, fuata nidhamu ya kazi, kuwa vizuri, kuwa kama wenzio, basi pesa unazo na unatamba nazo. Mimi ninachomkubali Simba kitu kimoja, Simba katika wasanii wake kuhusu mambo ya malipo anaga mbambamba. Simba kwanza analipa mshahara kwa wakati, hilo muelewe. Mshahara wako, pesa yako, malipo yako unayapata kwa wakati. Kama ana itrafu ama ana sababu, anazo tu sababu zake nyingine. Kama ana tabia za ovyo kama binadamu, kwa sababu binadamu always wengi ni hatujakamilika. Kwa hilo kama atakuwa na vitabia vyake vingine, lakini kuhusu masuala ya pesa analipa kwa wakati, sio kama yule Nyadundo. Nyadundo hadi wasanii wanatoka kwenye lebo wanalalamika hawalipwi kwa wakati, ama hawalipi wasanii kwa wakati. Ila bosi Simba analipa kwa wakati. Sijui mnanielewa? Sasa basi kilichojiri, yule bwana ndo mpaka saa hizi ninavyowaambia tuko naye Wasafi, tunaye na tunatamba naye. Ila sasa kitu kimoja, D Voice nimekuleta hapa YouTube nikudiscuss na waambia wenzangu, umechukuliwa umeenda Wasafi. Simba hana mbambamba, watu wanampenda vizuri, kulipa watu ni hodari, analipa mishahara yao. Ila nyinyi wasanii mnakuwaga mna tabu. Mkishatokaga huko mna njaa, mnaenda mna soko na vijanja vyenu, mnaomba kazi. Mkishapewa kazi tu, mkishapata, ukishajiona umefika Wasafi tayari mama masikio yanaanza kusimama kama pembe, yanakuwa hayo yamechomoza. Unasikiliza mambo ya nje, unasikiliza watu wa nje, unasikiliza utakaoambiwa nje. Ndani huku unaanza kupaona boss kitu gani, boss tu mama tu. Mara ukiambiwa hivi unaanza kuona kitu gani. Mwisho wa siku umepata vihela kidogo 200 300, unaanza kujiona na wewe unaweza, na wewe una uwezo wa kutoka, ukawa na lebo yako kama Nyadundo, ukawa na naniliu yako, utulie. Umetoka kwenye njaa D Voice, umetoka kwenye msoto, njaa ulikuwa nayo, njaa ulitamba nayo mpaka umeingia Wasafi. Unajua mwenyewe siri yako, ulienda kwa mganga gani, sisi hatutaki kujua. Ulienda kulogea wapi, sisi hatutaki kujua. Ila ukweli nakupa. Nimekuleta hapa YouTube nikupe ukweli wako, na watu wa YouTube hapa waambia wenzangu hapo wananisikia siku mbili tatu, so tena umeanza macho juu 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 juu. Macho juu juu umeanza, unaanza kumsema bosi vibaya, unamuona bosi hafai, unamuona bosi mbaya. Ndugu yangu, kitakukuta kitu, utapigwa na kitu kizito usichokitarajia.
Kwa cha msingi umechukuliwa, umeingia kwenye lebo hiyo, hiyo lebo ni safi, haina wachafu. Kama Wasafi ilivyo jina lake na yenyewe ni safi. Kwa kaa, tuliza komwe lako. Utakaoyaona ndani yananiliu uyaache hapo hapo. So tena unayaona ndani unayatoa nje. Tete unahangaisha komwe lako unayapeleka nje. Sijui umeambiwa neno nje basi tena umelishikilia, nakwambia umefanya komwe kaa nje ya bamia, unalishikilia unaanza kumuona bosi hana maana. Angekuwa hana maana, Diamond anafanyaga vitu kwa wema tu, anawapa nyinyi nini kazi kwa wema tu, anawalipa mishahara yenu vizuri, ila nyinyi ndo hamna akili, mnambadilika kama alivyobadilika Nyadundo. Kwa kaka, tuliza komwe, kaa kwa respect, kaa kwa adabu, jitambue umekuja kufanya nini, fata ulichokifanya Wasafi. Usiwasikilize watu, usisikilize la nje, usisikilize lolote. Fata ulichokifata Wasafi, tuliza komwe, kaa, kula maisha, kula bata. Na ukisema utoke, ndugu yangu, ndo nyota yako imekufia hapo hapo. Hey, msisahau kukwambia na hilo, ukitoka nyota yako imekufia hapo hapo, upo.